Wananchi wa Kitale, Trans Nzoia County walilipuka kwa shangwe na nderemo kipindi ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutamka jina lake Edwin Sifuna.
Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna.
Ninaomba nikuelezee kilichojiri mpaka Uhuru Kenyatta akaweza kutaja jina lake Edwin Sifuna. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba tafadhali endelea kusubscribe, endelea kulike video kwa sababu papa hapa Kenyan Media ndipo unapata taarifa za ukweli, taarifa ambazo zimefanyiwa kitu ambacho kinaitwa investigations, yani zimefanyiwa uhakiki. Hapa ndipo unapata taarifa ambazo ni kweli, ambazo sio za propaganda. Vituo vingine vinaeneza propaganda, haswa kipindi hichi tunapoelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mtazamaji wangu, Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, alikuwa upande wa Kitale, Trans Nzoia, nyumbani kwake aliyekuwa makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa kwenye sherehe za kumkumbuka na kuadhimisha miaka 23 tangia alipoaga dunia 2003. Kijana Michael Wamalwa alikuwa vice president wa former late president Mwai Kibaki, na Michael Kijana alihudumu kuanzia 202 up to 203, kipindi ambapo aliweza kuaga, mtazamaji wangu. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa amealikwa na Eugene Wamalwa, ndugu yake, ili kuweza kukumbuka na kuadhimisha miaka 23 tangia Michael Kijana Wamalwa alipozikwa. Lakini sasa mtazamaji wangu, Uhuru Kenyatta alipokuwa anazungumza, mtazamaji wangu, aliweza kuambia serikali kwamba waache pupa ya kulazimisha Wakenya waweze kumpenda William Ruto. Iwapo wananchi wataamua ni Sifuna, watamchagua. Iwapo wananchi wataamua ni Matiang'i, watamchagua. Iwapo wananchi wataamua ni Gachagua, watamchagua. Iwapo wananchi wataamua ni Kalonzo, watamchagua. Serikali iache kutumia wahuni na serikali iache kulazimisha wananchi kujitenga sasa, au sijui eneo hili ni la chama fulani. Wakenya wote waweze kuuziwa sera za viongozi wote, alafu wao ndio mabosi wataamua ni nani ambaye atakuwa rais mwaka 2027. Ninakuomba tafadhali sikiliza kauli hii ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alafu ninarudi niweze kuzungumza.
Demokrasia ya taifa letu, uhuru wa Wakenya kuwa wana haki ya kujichagulia viongozi wanaopenda. Na mimi niko hapa siku ya leo kusimamia hiyo haki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambaye ilipiganiwa na jasho na damu aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society and those democratic ideals were fought for hard by the man amongst others who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni.
Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu, wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa.
Chaguo, mtazamaji wangu, ni la wananchi. That is the reason as to why tuko katika taifa ambalo liko na demokrasia, jinsi ambavyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kusema. Haiwezi ikawa kwamba kuna viongozi ambao wanataka kusema kwamba eneo fulani sasa hii ni ngome ya ODM, Linda Mwananchi haipasi kukuja hapa. Hautaki kutuama, hakuna haja ya viongozi wengine kusema kwamba hii ni ngome ya UDA, sasa Linda Mwananchi haipasi kukuja hapa. We are in a democratic country where Wakenya wanapaswa kusikiliza kiongozi yeyote yule. That is what Uhuru Kenyatta has said. Tuache kufukuza viongozi wengine, tuwakaribishe wote wakuje wauze sera. Lakini mtazamaji wangu, mulisikia na nina imani kwamba ulikuwa makini kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kumtaja mtu ambaye anaitwa Sifuna, because alitaja mpaka William Ruto, wananchi hawakusherehekea. Kataja Kalonzo, wananchi wakasherehekea kidogo. Kataja Matiang'i, wananchi wakasherehekea kidogo. Kataja viongozi wengine wakasherehekea kidogo. But ilipofika zamu ya Sifuna, mtazamaji wangu, wananchi walipasuka kwa nderemo na shangwe. Kwa nini? Namba moja, wakati wa Sifuna umetimia na hakuna yeyote yule mwenye ataweza kuusimamisha. Let me tell you. Let me tell you, wakati wako ukifika bana, utafika. Wakati wa grace ya Mwenyezi Mungu itakapofika kwenye lango lako, hata yule mchawi, hata yule adui yako, hata yule mwenye anakuangalia na macho mbaya, hiyo grace haiwezi iwezi kapotea. Kipindi neema ya Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, mtazamaji wangu, itashuka kwenye mlango wako, hata aliye adui wako, hata yule ambaye hataki uweze kufanikiwa, hata yule mwenye anakuonea wivu, hata yule mwenye anakuombea mabaya, hawezi akasimamisha hiyo neema ya Mwenyezi Mungu. William Ruto has been fighting Sifuna, oh, kumuita sijui anakuwa sponsored na Uhuru. Ndio maana Uhuru unajua alisema aje, msisherehekee sana nianze kuitwa mimi ni sponsor. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Hapo ninafikiri kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anajibu hii serikali ya Kenya Kwisha kwamba amesikiliza namna ambavyo wamekuwa wakimuita kwamba yeye ndiye ana sponsor Edwin Watenya Sifuna. Na wakati huu ni wa Sifuna. Wakati ambapo bwana neema ya Mwenyezi Mungu itashuka kwenye studio yetu, Mwenyezi Mungu aseme kwamba leo sasa hivi mko 247,000 subscribers, kesho tunataka ifike milioni 1. Hakuna mwenye atazuia. Kipindi ambapo neema ya Mwenyezi Mungu itashuka iseme Ezra, wewe ndio utakuwa rais bana, hakuna mwenye atapinga. You never know. Oburu amejaribu kufight Sifuna. Gladys Wanga walikuwa karibu waue Sifuna upande wa Homa Bay kwa mawe. Neema ya Mwenyezi Mungu inamlinda, hakuna mwenye ataweza akaizuia. Huu ni wakati wa Sifuna. Number 2, reason number 2 ambayo imefanya wananchi wa Western, mahala ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa, wameweza kusherehekea namna hii, na wao wanajivunia kwamba wakati huu wako na kijana ambaye ataulizia urais for the first time in a Luhya nation, mwenye ameweza kuunite the entire Mulembe vote.
Tusemezane tu kweli. Mulembe votes as we speak, they are united behind Sifuna. Wanaona Sifuna ni mtu ambaye ni courageous, ni mtu ambaye anaweza akaleta maendeleo. Watu wa Mulembe wanaona kwamba kuna viongozi ambao wamekuwa madarakani, tukianzia even Eugene Wamalwa, tukienda even Wetangula, tukienda even ma DVD, lakini wanajipigania wenyewe. Of course bado wao ni watoto wao, lakini wanaona kwamba wakati huu Sifuna na yeye wacha akuwe rais kutoka Mulembe Nation. Ndio maana unaona jina la Sifuna linapotajwa Mulembe Nation inapasuka kwa vigelegele na shangwe. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. I'm trying to explain to you, wapenzi watazamaji. Number 3, I think it is because wananchi wamechoka na utawala huu, utawala ambao uko na kitu ambacho kinaitwa disconnect between the locals or the common mwananchi and the government. Corruption imejaa kwa hii serikali, kazi hamna kwa vijana, ushuru ni mkubwa, maendeleo hawajaleta ya kutosha. That is what has prompted the locals to erupt in celebration, cheering Sifuna kipindi ambapo jina lake liliweza kutajwa. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Ninaomba uendelee kusubscribe. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Asanteni sana.